Kwanza alikuwa na vision kama mtoto mwingine yoyote. Akaingia katika shule ya upili, lakini kwa sababu nyumbani kulikuwa hakuna upendo ambao aliuhitaji, alijikuta kwamba anajihusisha na marafiki ambao hawakuwa wazuri, waliokuwa wapotoshaji, walimuingiza katika tabia za ulevi, kwa sababu alikuwa anataka kuishi maisha yao. Mwishowe akajikuta kwamba amekusanya virago vyake kwenye paper bag moja kwa moja hadi Nairobi. Nairobi ulikuwa waja kwa nani?
Mi nilikuwa najua Nairobi ni mahali ambapo mtu yote akifika anaishi maisha mazuri. Yeah. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuja tu. Acha niseme nilikuwa najua nikifika naomoka.
Unajua tu ukipanda gari ukisema imefika Nairobi bas life yako ina change.
Yeah, watu wote wenye wanatoka Nairobi ni watu wanaishi maisha mazuri, wako na pesa.
At 16 years old you found yourself in Nairobi. So ulikuwa na fare?
No, nilienda kusimama kwa barabara na nikapewa lift na mtu. Nilikuwa nasimamisha magari.
Private car?
Mi nilikuwa, I was tired, nilikuwa nataka nitoke niende tu.
Utoke tu Machakos.
Yeah, nitoke nyumbani tu niende tu.
Aha.
Nitafute mahali ambapo nitapata that love na comfort na niko na amani.
Ah, aha, aha. Okay. So aliyekubeba alikuwa ni mtu na gari yake personal.
Personal. Yeah.
Hakukuuliza maswali kwamba wewe msichana mdogo unaenda wapi?
Aliniuliza unaenda wapi, ikabidi nimdanganye niko na auntie Nairobi na atanichukua nikifika town.
Aha. Aha.
So yeye akanibeba tu.
Alikudrop wapi town?
Unajua wakati tunaenda yule alikuwa ni mtu, nilikuja kurealize baadaye ni askari na ni wale wanakuwa wakubwa.
Eh.
Yeah, aka realize mi sina mahali naenda.
Aha. Aha.
So instead of anirudishe nyumbani ama anisaidie, he took advantage of me actually.
Eh. Eh?
Yeah, aka take advantage na hiyo ndo siku nilipoteza my pride. He took advantage of me.
Okay. The same day alikuchukua, unachosema ni kwamba alikuchukua, ndio siku ambayo ulipoteza ubikira wako.
Yes. Yeah, ndio nilipoteza hiyo siku.
Hilo ndio unamaanisha kwamba alikuchukua akakupeleka wapi?
Alienda akanipeleka kwa nyumba ambao tukiingia kwa gate kulikuwa na maaskari wengi walikuwa wanaishi huko ndani.
Aha.
Akaingia kwa nyumba yake afu akanipatia pombe.
Aha. Wow, that is very sad.
I know.
Hiyo ni very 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 sad. Na ni kitu ambacho unajua pia kimewatokea watu wengi sana na kinatokea, lakini inasikitisha kuona kwamba mtu ambaye alifanya hivyo
Yule ambaye anafaa alinde.
amlinde. A 16 year old anahepa home kwa sababu ya shida za nyumbani.
Is a baby.
Alikuwa anahitaji guidance, anahitaji mtu ambaye atamuongoza vizuri, ama kama kumpeleka ampeleke mahali pazuri na sio kumtumia. Unajua, so ulikaa kwake kwa muda gani?
Ni usiku tu. Alafu asubuhi kitu kama saa 11 akaniamsha akaniambia niingie kwa gari, akaenda akaniacha kwa barabara, akanipea 500, akaniambia niende.
Uende wapi?
Akaniambia niende tu, yeye haezi kaa na mimi, ako na bibi na shughuli yangu imeisha.
What? So baada ya kukutumia usiku huo alivyokutumia, akakupatia shilingi 500 na akakutimua, ulienda wapi?
Kulikuwa na dada mmoja ambaye tulikuwa tunajuana wakati kabla sijatoroka nyumbani. Na alikuwa ameshajua kuna siku nitatoroka. Na wakati yeye alienda akapata kazi, akaja akawa amekuja kunitembelea na akaniachia, ameniandikia namba yake mahali na akaniambia anaishi Kitengela na amepata kazi ya kupika kwa hoteli inaitwa Tropicana huko Kitengela. Kwa hiyo ile siku nitasikia nimelemewa, ninaweza nikaenda tu kwake. Kwa wakati huyu ameniachanisha hapo na ameniachia 500, ndio nikamkumbuka huyo, nikauliza gari za Kitengela nikapanda. Sasa shida ni vile nilienda nikamtafuta nikampata. Yeye hakuwa anafanya hiyo kazi, aliniambia alikuwa anajiuza.
Yeye pia naye alikuwa anafanya kazi ya ukahaba. Wow. Anyway, it is very sad. Wacha tutarudi tena, pole sana, vumilia.
Najua ni kitu ambacho kila ukikumbuka inakupatia inakupatia pain.
Pole. Si rahisi. Bad memories.
It's bad memories of what happened to your life.
Pole.
Pole sana
Pole, pole mama, pole.